Muungano wa makanisa chini ya mwavuli wa NCCK wametamatisha kongamano la 65 na kuwachagua mwenyekiti mpya wa muungano huo pamoja na naibu wake. Awali Askofu Mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki amekuwa mwenyekiti wa muungano huo kwa mihula miwili, ila sasa nafasi yake itachukuliwa na Reverend Elias Agora pamoja na Bishop John Okinda kama naibu wake.
Has elected the chairperson, Reverend Dr. Elias Agora of the Presbyterian Church of East Africa, as the chairperson of the NCCK. They have also elected Bishop Dr. John Okinda of the Pentecostal Evangelistic Fellowship of Kenya as the vice chairperson of this council.
Muungano wa NCCK umeonekana kughadhabishwa na mfumo mpya wa elimu ya vyuo vikuu, wakiitaka serikali kuwahusisha Wakenya kwenye mikakati hii mipya wanaosema itawafaidi walionazo katika jamii. Pia wamesikitika kutokana na ufisadi wanaosema unaendeshwa na wanasiasa katika ufadhili wa masomo, wakiitaka serikali kuweka ufadhili wowote wa masomo kwenye kikapu kimoja.
We strongly recommend that the bursaries and scholarships, which total close to 100 billion Kenya shillings, be collapsed into a tuition fund that will provide capitation so that we can have free basic education for all children in Kenya. Further, there is need to urgently review the proposed university education funding model. It is grossly unjust to have a model that makes education the preserve of the rich.
Aidha, wameitaka serikali kuangazia vema mtaala wa elimu wa CBC wanaosema bado haujatekelezwa vyema, hasa kuhusu uhaba wa madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 9 mwaka ujao. Ukosefu wa walimu wa kutosha wamedokeza kuwa unaonekana kulemaza utekelezwaji wa mtaala mpya wa elimu wa CBC.
We urge the Ministry of Education to speedily address the concerns that have been raised regarding the competence-based curriculum, CBC. The transition to grade 9 next year is still unclear as regards to availability of facilities, availability of teachers in public primary schools. This General Assembly is cognizant that parents across the country are waiting and preparing for the reopening of schools next week. However, there is uncertainty following the reports that teachers and lecturers are planning to go on strike. We call upon the Ministry of Education, the Teachers Service Commission, to engage in meaningful dialogue with the teachers so as to safeguard the education of our children.
Kongamano hili lilikuwa limeandaliwa katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Zablon Macharia, Undugu TV.